Karibu sana Richie the Analyst ama ukipenda the Kenyan Blue Man. Jana kulikuwa na mechi moja ambayo ni ya Arsenal na Leeds ambapo tuliona Arsenal wakimpiga Leeds bao 4 kwa mtungi. Kumbuka Arsenal weekend iliyopita waliweza kupigwa na Manchester United na kuweza kuingiza pressure kwao kwa sababu pointi ziliweza kupungua kufika 4. Jana wameshinda, wamerejea katika tofauti ya pointi 7 wakimngoja leo Tottenham aweze kumsimamisha Manchester City ndipo waweze kutamba. So mambo imekuwa hivi ya kwamba Arsenal wamejiamini ya kwamba wataweza kuchukua ligi. Kumbuka tumeshuhudia Arsenal kwa misimu zilizopita kadha wa kadha wakiweza kutawala kwenye jedwali, lakini mwisho wa msimu wakakosa kubeba kikombe. Lakini msimu huu wameweza kuonyesha weledi wao, wameweza kusimama pale. Sijui kama wako na uwezo ya kuendelea hivi basi watachukua hii taji, na timu mingi zinamezea mate na mashabiki wengi wakiwa wanatamania ya kwamba Arsenal waweze kufail, lakini tumeona wanazidi kuongeza pressure ndani ya ligi hii, wanazidi kusimama tisti juu. Ndovu kuu amesimama hatingisiki. Basi Wednesday mechi yao itakuwa ya marudiano dhidi ya Chelsea. Je, wataweza kumpiku Chelsea na kwenda Wembley ama wataweza kuondolewa na Chelsea? Basi Arsenal, kumbuka, wanawinda mataji 4 na zote wamo ndani. Kumbuka Champions League wameweza kumaliza awamu ya maondoano ya makundi wakiwa wameshinda mechi zao zote 8. Sasa tunaingia awamu nyingine ya maondoano ambapo baada ya awamu ya maondoano kutakuweko na last 16 ambapo tutaona kama Arsenal watatamba zaidi ya hapo, lakini kumbuka hivi kuna uwezekano ya wao kukutana na Bayern Munich tena kwa mara ya pili. Ikiwa wote watashinda, wataweza patana kwenye robo fainali. Na kumbuka hivi pia Chelsea waliweza kucheza na